Tarehe 30 mwezi wa 8 2021, katika vyombo vya habari zilitolewa taarifa zenye malalamiko dhidi ya polisi wilaya Handeni kwamba wamekuwa na tabia ya kuwashikashika wanawake au mabinti katika maungo yao bila ridhaa yao na kuwataka kimapenzi kwa nguvu, na pale ambapo wanakataa basi watafutia makosa na kuwaweka mahabusu. Kwa bahati nzuri, taarifa hiyo iliambatana na taarifa ya kamati ya usalama ya wilaya ya Handeni ikiongozwa na mkuu wa wilaya wa Handeni, ambao baada ya kupata malalamiko walifika katika eneo la tukio na kuanza kulifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Malalamiko hayo yamefanyiwa kazi pia na kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga na akatoa taarifa yake ya awali kwa vyombo vya habari. Polisi makao makuu, baada ya kuona uzito wa malalamiko hayo na jinsi taarifa hizo zilivyosambaa katika vyombo vya habari, tarehe 1 mwezi wa 9 2021 walituma afisa kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi malalamiko hayo. Na tunaamini afisa huyo kwa kushirikiana pia na kamati ya ulinzi na usalama ambao walianza kulishughulikia kwa mujibu wa ngazi yao ya kiwilaya, wataweza kupata ushahidi ule wa kweli wa kuona ni nini haswa kilichotokea. Na jeshi la polisi linatoa wito kwa wale ambao wana taarifa za kweli za kuhusiana na tukio hilo. Taarifa za kweli kwa maana kwamba wale walioshuhudia vitendo hivyo basi wasisite kujitokeza ili waweze kutoa maelezo yao, ili baada ya maelezo hayo kupatikana basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Nitoe wito pia kwamba wale wenye taarifa zenye ukweli walioshuhudia, basi kwa sababu mkuu wa wilaya naye alishaanzisha swala hilo na walionekana baadhi ambao wakiongelea swala hilo kama wao ndio waliotendewa na walishuhudia tukio hilo, basi wasisite kujitokeza ili afisa huyo ambaye ametumwa huko Handeni aweze kuchukua maelezo na kuchunguza na kupata ukweli ulivyo. Niseme tu kwamba jeshi la polisi linasema hakuna aliye juu ya sheria. Endapo ushahidi utathibitisha kwamba hayo yaliyolalamikiwa na yakarushwa kwenye vyombo vya habari kwamba ndio hivyo vilivyo, basi hatua stahiki zitachukuliwa. Na kama ni askari, taratibu zetu ziko wazi, atashtakiwa kijeshi na kufikishwa mahakamani kulingana na sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Wananchi waendelee kutulia wakati hatua hizo zikichukuliwa ili kupata ukweli, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa bila kumuonea mtu muhali au kumuonea mtu yoyote yule. Tutakwenda kwa mujibu wa ushahidi utakaopatikana kwa wale waliotendewa vitendo hivyo na wale walioshuhudia vitendo hivyo vikifanyika. Asanteni kwa kunisikiliza.